Wakati dunia ikiwa katika furaha ya kupokea mwaka mpya wa 2020, yani 2020, simanzi na majonzi imetawala kwa wadau wa sekta ya utalii baada ya kufariki kwa Faru Fausta anayeaminika kuwa ni faru mkongwe kuliko wote duniani kutokana na umri wake wa miaka 57. Miongoni mwa walioguswa zaidi na kifo cha Fausta ni waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, ambaye ameweka wazi maumivu yake na majonzi ya kuondokewa kwa Fausta kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika ukurasa huo, Waziri Kigwangalla ameandika hivi: msiba mzito wa Fausta. Fausta ndiye faru aliyewahi kuishi kwa umri mrefu zaidi ya wote. Kwa wale ambao rekodi zao zimetunzwa, kwa masikitiko makubwa, juzi usiku majira saa 2:30, kreta ya Ngorongoro, Tanzania, Afrika Mashariki na dunia yote kwa ujumla imepata msiba mkubwa wa Faru Fausta, miaka 57, ambaye aliaga dunia kwa tunachoamini ni kifo cha kawaida kutokana na uzee tu. Kwa kawaida faru huishi kati ya miaka 37 hadi 43. Huyu Fausta ameishi porini kabisa kwa zaidi ya kidogo ya miaka 54, na alipopata upofu wa macho na uzee kukadiri miaka mitatu iliyopita, ili kumsalimisha na mafisi, tuliamua kumtunza kwenye zizi kwa malengo ya kumtibia majeraha yake. Mpaka anapata umauti alikuwa na umri wa miaka 57 na ushee hivi. Mwaka 1965 mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alimgundua Fausta kwenye bonde la Ngorongoro, na kuanzia hapo wataalamu wetu waliendelea kumfuatilia. Fausta aliishi katika bonde la Ngorongoro kwa maisha yake yote, na kwa bahati mbaya hakubahatika kuzaa. Tunakusudia kumkausha na kuutunza mwili wake kwenye jumba la makumbusho pale pale eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Aidha, ninawapongeza sana wahifadhi wetu wa Ngorongoro kwa kazi nzuri ya kumtunza Faru Fausta, faru wengine wengi waliopo eneo hili na hifadhi yote kwa ujumla. Tanzania unforgettable. Baada ya kutoa maelezo hayo kupitia ukurasa huo wa Instagram, watu mbalimbali wameshusha komenti zao wakiwemo mastaa, ambapo star wa kike wa Bongo Wolper aliandika chini komenti yake akisema kwamba Jesus, nilienda kumuona nikanyimwa picha, lakini I know her story, walai inauma sana da, rest in peace Fausta. Mwingine ni Katarina Karatu ambaye yeye ameandika da Fau, lala salama. Mbali ya komenti za mastaa hao, pia kuna komenti mbalimbali ambazo zimewekwa na Watanzania mbalimbali na wengine wasio wa Tanzania pia, akiwemo Cosmas ya Ansen ambaye yeye ameandika ha, nimesikitika kweli, Faru Fausta alikuwa maarufu mno duniani, tulijipatia wageni wengi kuja kumuona hapa kwetu Tanzania. Mwingine pia anayeitwa Bro Cleo ameandika kwamba mheshimiwa, mkimkausha please msiweke chumvi, maana mtashangaa siku moja watu washakula minofu yote. Rest in peace Fausta. Mwingine naye anaitwa Muhammad Jumanne ameandika kwamba ni kweli, lakini walifanya haraka kumtenganisha. Nadhani ingekuwa heri angekaushwa na kuwekwa kama. Hizo ni baadhi tu ya comment za Watanzania kupitia ukurasa wa Mheshimiwa Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa Maliasili na Utalii, wakionyesha masikitiko na majonzi yao kuhusu kifo cha Faru Fausta anayeaminika kwamba ni faru mkongwe kuliko wote duniani akiwa amefariki na umri wa miaka 57. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kwa story kali na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.